Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Huduma za afya ya uzazi katika hospitali na vituo vya afya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania zimezidi kuzorota, ambapo kwa wastani mkunga mmoja katika wodi za wazazi anahudumia akina mama wajawazito zaidi ya watano kwa wakati mmoja. Daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake kutoka hospitali ya CCBRT, Dr. Fatma Suleiman amesema hayo leo katika mjadala wa namna ya kuboresha huduma za afya ya uzazi kwa hospitali za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo amesema hali ni mbaya hususan kwa wakunga wanaowauguza, ambapo mara nyingi hujikuta wamezungukwa na wagonjwa kiasi cha kutojua waanze kumhudumia nani ili kuokoa maisha.
Vitu ni vingi, inakata cross watu wengi, inamhusisha yule mama mwenyewe, serikali, sisi madaktari. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kama mama mwenyewe pia anatakiwa aanze kuja hospitali mapema, na ndugu na familia pia wajue. Kama hospitali sisi tunatakiwa tujue namna ya kumtibu yule mama. Kama uongozi wa nchi na mawaziri wajue vitu gani vinavyohitajika, kama vitanda, madawa na wodi ziongezwe na hospitali yaongezwe.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Elimu imeanza zoezi la kusambaza vitabu vya kutosha vya sayansi katika shule za sekondari vipatavyo 2,500,000 katika shule zote za sekondari za umma nchini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi vitabu hivyo kwa ajili ya usambazaji nchini kote, Waziri wa TAMISEMI Elimu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa wanafunzi wawili wanatumia kitabu kimoja katika kila shule sambamba na kuhakiki ubora wa vitabu hivyo.
Bado serikali inaendelea kufuatilia vitabu, aina ya vitabu vinavyotumika kwenye shule binafsi, kama ndivyo vile ambavyo serikali imetamka vitumike. Tunafanya hilo ili kuhakikisha kwamba elimu inayopatikana kwenye shule binafsi ndio elimu ile ile inayopatikana kwenye shule ya sekondari, ili kuleta sawia ule kwa elimu inayotolewa nchini kwetu. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mikocheni A jijini Dar es Salaam karibu na hospitali ya Kairuki wamelalamikia barabara iliyochimbwa na kutuamisha maji yanayowaathiri katika eneo hilo kwa takriban miezi mitatu sasa na kuanza kusababisha hofu ya kutokea kwa magonjwa mlipuko. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi hao wamesema ni vyema mamlaka husika ikaangalia hali hiyo ili kuwanusuru wakazi wa eneo hilo na hatari zilizoanza kujitokeza kutokana na hali hiyo.
Aisee, hii ni hatari kwa sababu hapo ni takriban yaani miezi 3 sasa hivi. Maana hii kazi ilifanyika mwezi wa 11 nafikiri au wa 10 mwishoni ndio walichimba hapo. Baada ya kuchimba wakaacha hivyo hivyo. Nyumba zimeblokiwa hapo, maji yamejaa. Mtu hata kama anatoka kazini anakuja hapo anakuta pamejaa kama hivyo. Yaani ni hali ya hatari kwa sababu sasa hivi hapo kama maji yanaingia hapo, sio maji ya mvua tu, ni hadi maji ya chemba ndio yanaingia hapo.
Yale maji yanatengeneza wadudu ambapo wataambukiza wananchi maradhi mengi. Pili, serikali haina uwezo wote wa kuhudumia Watanzania. Ukienda hospitali hata aspirini hamna, Panadol hamna, watu wanakufa kwa kukosa Panadol tu au dozi ya mseto. Sasa pale panazalishwa kila aina ya mbu pale, na wenyewe viongozi wanapita wanapaona palivyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.